Bana, kauli ya kwake Rayvanny Vanny Boy, kauli hii ni fupi lakini imezidi kuleta mtafaruku katika vyombo vingi sana vya habari, na kiujumla kupitia Insta story yake ndipo alipoweza kuweka chapisho hili, na chapisho hili limeleta mambo mengi sana na maswali mengi sana. Si tu kauli ya kawaida hii, bali ni ujumbe ambao una tafsiri nyingi sana, unaweza kuathiri na kusababisha presha kubwa sana na lawama katika maeneo mbalimbali ya watu ambao wanamthamini. Lakini pia maneno haya ni ya kukatisha tamaa anayopitia kwamba Rayvanny Vanny Boy. Kwanza kabisa ameposti video yake ikiwa inamuonyesha kwamba akiwa katika pilika pilika zake za sanaa, lakini pia ujumbe huu unawezekana kwamba unaashiria kuna chuki ambazo zinaendelea chini kwa chini, na hajamtaja nani ambaye anamchukia. Kama kuna shabiki anayemchukia labda kuna mambo kama hayo. Maneno haya yanatoa hisia kali kwamba Rayvanny anakumbana na chuki au lawama kutoka kwa watu fulani ambao wanaweza kuwa watu wake wa karibu
au wapinzani wake wa kisanaa, ambao hawa inawezekana kama basi ni wapinzani tu ambao siku hizi wamekuwa ni moja kati ya watu ambao ni watu wako wa karibu, wanaweza wakawa pia wapinzani wako, lakini pia wafuasi wake waliomsaliti na kugeuka dhidi yake, inawezekana pia kitu cha namna hiyo. Kuna comment moja ambayo siku chache ambazo zimepita Vanny Boy ameweza kukutana nayo kwamba melodi zake ni zile zile baada ya kuwa na wimbo unaoitwa Zanzibar. Sasa wimbo huo kuna namna kama vile melodi zake zimekuwa za kawaida, watu wameshazizoea siku hadi siku. Sasa nafikiri kwenye ile comment ndio imeweza kuinua hisia za Vanny Boy, akahisi kwamba yawezekana kwamba hizi ni chuki, au kama sio chuki basi kuna mambo ambayo yanaendelea nyuma yake, kwa sababu ile comment sidhani kwamba ndio inayoweza kumdistract Vanny Boy, na kama sio ile comment basi kuna watu ambao wanamfanyia hujuma. Basi kwa kusema hivyo basi Rayvanny alikuwa ameandika kwamba mtu unaponichukia, yani ina maana kwamba kuna watu ambao wanamchukia na labda ameshathibitisha, na labda kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya Next Level Music. Ujue kwamba kuna mamilioni ya watu wananipenda zaidi. Basi ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameambatanisha na video moja ya video ambayo ilikuwa imeshutiwa huko Zanzibar, watu wakiwa wanataja jina lake Chui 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 Chui. Sasa yeye akasema kwamba kwa kusema mtu unavonichukia, basi Rayvanny anaonyesha kuwa kuna chuki ya waziwazi inayomlenga, lakini pia anajipa faraja kwa kuamini kuwa kuna mamilioni ya watu wengi kwamba sasa hivi bado wanampenda na bado wanathamini kile ambacho anakifanya. Hii ni mbinu moja kati ya mbinu zile za kuimarisha hali yake ya kiakili pamoja na hali ya kiroho dhidi ya mashambulizi ambayo ni ya kisaikolojia, yanaweza pia yakamuathiri kwa asilimia kubwa sana au kijamii. Bana, sasa hivi naamini kwamba imani yake nayo inazidi kupanda. Rayvanny kwenye kauli yake hii moja, naamini Mungu ndiye anayepanga niwe hivi. Basi hii ni moja kati ya kauli ambayo ukijaribu kuitafakari unapata kwamba Rayvanny ameweza basi kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwamba jambo lolote ambalo litakuwa linatokea kwa sasa hivi basi yeye hatojali sana, kwa sababu anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anahusika katika jambo hili, na kitu chochote kile ambacho kinaweza kaa anakipitia, iwe katika mafanikio au katika mambo ambayo ni mabaya au mashaka, basi yeye anaamini kwamba ni sehemu ya mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu bado kuna watu ambao wanampenda sana. Kwa mantiki hiyo, mtu akimchukia Vanny Boy anaona kwamba hiyo sio shida yake, bali ni upofu wa wale ambao wameshindwa kabisa kuona mpango wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Hicho ndio ninachoamini kwamba mpaka kwa hivi sasa kwamba Vanny Boy anachojaribu kutuambia ni kwamba in case ukashindwa kabisa kuona kwamba yeye anafanya nini katika muziki huu, basi ukae ukijua kwamba inawezekana uoni kile ambacho Mungu amekifanya katika maisha yake Vanny Boy, na kuna kitu ambacho kweli mtu inawezekana kwamba uone, kwa sababu kuna show ambazo Vanny Boy amekuwa akipanda. Bana, Vanny Boy kwenye swala zima la show creativity, nafikiri ana mtu ambaye anamfanyia creativity na anampangilia mipangilio mizuri ya show mpaka mwisho wa siku show zake zinakuwa ni moja kati ya show ambazo zina creativity kubwa sana. Sasa angekuwa hizo creativity anazipata Harmonize, bana, historia ingekuwa imevurugika kabisa. Yaani angeweza kumvuruga sana Diamond Platnumz, kwa sababu kuna ukubwa fulani ambao Harmonize anao kwa sasa hivi, na unaweza ukasababisha hata Diamond Platnumz akapata kigugumizi pale ambapo atakutana na creativity ambazo Vanny Boy anakujaga nazo kwenye stage, basi akazipata Harmonize, kwa sababu Vanny Boy kwenye swala la stage tunampa heko, lakini kwenye swala la nyimbo zake kusema ukweli Kuna changamoto kidogo, lakini sijajua ni nini ambacho amekilenga katika siku ya leo. Pamoja na haya yote, kauli hii ya Rayvanny inaweza kuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinaogopesha na kushangaza, kwa sababu inaonyesha kwamba kuna mzigo au hisia zake zimeanza kuangukia katika upande mmoja, kwamba kuna watu ambao wanamchukia na inawezekana kwamba kuna mahali ambako amekwama ndipo akaja kusema kauli hii. Inaashiria kuwa ameumizwa, labda kuna watu wa karibu walioweza kumdharau na dharau hizi zimeonekana kwamba ziko wazi wazi. Hii inaweza ikatoa hisia kali sana kwa yale ambayo yametokea, na Vanny Boy anazidi kujijengea ulinzi fulani hivi katika moyo wake kwamba endapo sawa kwamba watu wananichukia na vitu vyote vinavyoendelea, lakini bado hawahesabu kama vile ni watu ambao ni wa muhimu tena kwenye maisha yake. Sijajua amemlenga nani. Inawezekana hata amemlenga msanii mwenzake. Wakati mwingine wasanii wanapofikia mafanikio makubwa au wanapobadili mwelekeo wa maisha yao kama alivyofanya Vanny Boy kwa ajili ya kujitegemea baada ya kuondoka WCB, basi inaweza ikawa kuna mambo mengi ambayo anaweza akawa anakumbana nayo. Kuna mabadiliko makubwa sana ambayo akawa anakumbana nayo. Kuna mabadiliko sana ya mahusiano ya kijamii ambayo anaweza akawa anakumbana nayo na akaonekana kwamba ni mtu ambaye maybe ni snitch, au kuna vitu ambavyo alikuwa anategemea kivuli cha Diamond Platnumz, kwa sasa hivi akipati hicho kivuli, kwa hiyo anahisi kabisa baadhi ya watu wananifanyia hujuma. Kwa hiyo urafiki ambao labda Diamond Platnumz alikuwa ameutengeneza, yeye anapoenda kwenda kujaribu kwenda kuutumia, anakuja kugundua kwamba ule urafiki hauna nguvu tena kwa wakati huo ambako sasa hivi yeye yuko kama independent artist. Sasa je, najiulize tu kwamba wapo watu wanaomchukia Vanny Boy? Na kama wapo ni wakina nani? Na ingawa hakuna majina ya moja kwa moja ambayo yameweza kutajwa katika posti hiyo, yani posti ya waziwazi, mashabiki baadhi ya wasanii wakubwa sana wanaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wana chuki dhidi yake, na hasa kutokana na ushindani wa kibiashara. Bana, ukae ukijua kabisa kwamba kuna baadhi ya watu ni machachari sana, baadhi ya watu ni wako makini sana katika swala zima la kwa kuandika comment ambazo ni mbaya mbaya katika ukurasa za Instagram, kurasa zetu za TikTok na kurasa nyingine nyingi. Mashabiki kama hao wapo na wanaandika sana. Bana, watu waliomtarajia kwamba abaki WCB wanaweza pia wakawa ni watu ambao wanamchukia Vanny Boy. Wanaweza kuona kwamba alisaliti kambi au alijiona kwamba ameshafanikiwa. Bana, kuna mambo mengi ndani yake, au kuna chuki dhidi ya mtu wa WCB dhidi yake hapo direct kama msanii ambaye kwa hivi sasa anajitegemea. Watu waliokuwa wanatarajia kwamba baki katika lebo ya WCB wanaweza ikawa ni watu ambao pia wanamchukia, iko wazi. Wengine pia ni watu wa karibu, ex wake. Bana, ex wake kwa hivi sasa basi ameachana naye. Inawezekana pia ni mmoja kati ya mtu ambaye kwa sasa anamwangalia Vanny Boy kama mtu ambaye ni snitch. Inawezekana. Na maybe media personality wanaweza wakawa pia ni watu ambao wanamchukia pia Vanny Boy, wanamkazia kwenye mambo baadhi, na hii yote inasababisha hata yeye mwenyewe binafsi kuja kuongea katika kurasa za mitandao ya kijamii wazi wazi kwamba inawezekana kwamba kuna watu wanamchukia, na sio siri tena, ili ameshaliweka wazi kwamba kama kuna mtu ambaye amemletea mazinguzi katika siku za karibuni, basi lazima atakuwa amegundua kwamba ni yeye ndo aliyekuwa tagged katika posti hii. Hii linaweza basi likawa ni jambo ambalo linamuumiza sana, kwa sababu mara nyingi chuki mbaya huwa haitoki mbali sana, bali inatoka kwa watu ambao walishawahi kuwa karibu na wewe na watu ambao wanakujua wewe vizuri sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba Vanny Boy anapitia hatua ya maisha ya msanii ambaye basi amekomaa kiakili na kiroho, lakini pia anagusa ukweli mchungu ambao katikati ya nafasi yake ni nafasi ile ya juu, nafasi ambayo huambatana na shinikizo la wivu, lakini pia na majaribio ya kuporomoshwa katika swala zima la kimuziki. Mimi nafikiri kwamba Vanny Boy kauli yake hii hapa hivi hata singeitoa, ange concentrate na mambo yake, aje keep busy na achane na masuala ya watu ambao wanamchukia. Bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, na hapa ndipo ambako Vanny Boy amekuja kuwaeleza umma kupitia yale ambayo anayapitia ndani ya moyo wake. Mimi sitakuwa na la ziada. Bye bye for now.